Pamoja. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jamani, nasema Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake pamoja na Bwana. Amen. Asante sana, asante sana. Nimebarikiwa na timu hii iliyotoka muda si mrefu hapa, inaitwa Tuliko. Jamani, haleluya! Tumetoka mbali na Bwana ameendelea kuwa mwema kwetu na kutusaidia. Ninayo furaha kusema kwamba mimi lazima nikae chini na mgeni asimame aseme. Mnasemaje? Jamani, haleluya! Sasa mgeni huyu ni mtunza hazina wetu katika section yetu ya Kinondoni. Sasa Kitaso yuko hapa leo, mwambie jirani, Kitaso yuko hapa leo.
Jamani, haleluya! Leo hii na neema na naweza kusikia ama naweza kukaa jirani naye. Nitaomba mzee nishuke chini, na nafikiri naweza nikawa huru zaidi. Jamani, haleluya! Kitabu cha Ezra sura ile ya 3 mstari wa 11 mpaka mstari wa 13. Maandiko yanasema wakaimbiana wakimuhimidi Bwana na kumshukuru, wakasema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele. Kisha watu wote wakapaza sauti zao na kupiga kelele walipomuhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa. Bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari za mababa waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza, wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu, na watu wengi walipiga kelele kwa furaha. Tarudia hapo kipengele cha mwisho, anasema walilia kwa sauti kuu na watu wengi walipiga kelele za furaha, hata watu wasiweze kupambanua kelele za furaha na kelele za vilio vya watu. Maana watu walipiga kelele kwa sauti kuu, na kelele zao zikasikilizikana mbali sana. Na tasoma kitabu pia cha Yeremia sura ile ya 6 mstari wa 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maandiko haya tuliyosoma, natamani niwe na ujumbe mfupi unaosema kurejea kwenye utukufu wa kwanza, au kurejea kwenye utukufu wa kwanza. Amen. Tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ametufanyia. Lakini pamoja na kumshukuru Mungu, maandiko yanatueleza kwa habari ya kitabu cha Ezra ya kwamba kuna wakati ulifika ambako Ezra ananukuu kama mwandishi kwamba walikuwa kwenye ujenzi wa hekalu. Na kimsingi walikuwa wanajenga hekalu ambalo tayari walikuwa wamewahi kulishuhudia. Maanake kwa nyakati za kwanza waliwahi kuona hekalu fulani na lile hekalu likabomolewa, na waliwahi kuona utukufu fulani wa lile hekalu. Sasa maandiko yanasema wakati ule wanajenga hekalu la pili, maandiko yanatuthibitishia ya kwamba wazee walikuwa na hali yao na vijana walikuwa na hali yao. Na maandiko yanasema wakati vijana wanakamilisha ujenzi wa hekalu jipya, maandiko yanashuhudia ya kwamba vijana wakashangilia, vijana wakamshukuru Bwana. Walikuwa na jambo la kumshukuru Bwana, maana hawajawahi kushuhudia hekalu la kwanza. Maana ukisoma kwa juu kidogo inasema vijana wale waliochaguliwa kwa ajili ya ujenzi wa hekalu walianzia miaka 20 na kuzidi kidogo. Maanake walikuwa ni vijana kwa ujana wao, na kimsingi waliaminiwa kujenga hekalu katika hali ya ujana wao. Kwa hiyo wakati wanakamilisha ujenzi wa hekalu, maandiko yanatuambia wakaanza kushangilia, wakaanza kufurahia ile kazi waliyofanya. Lakini wakati wanashangilia na kumshukuru Bwana, maandiko yanatutazamisha upande wa pili kwamba kulikuwa kuna wazee ambao wanahuzunika, wanajisikia vibaya. Jamani, haleluya! Kwamba kukatokea kelele mbili. Kelele za kwanza ni watu wa shangwe na kelele za pili ni watu wa vilio. Wao wanashangilia Mungu amewafanikisha kutimiza lengo walilokuwa nalo, kwamba tumjengee Bwana hekalu la pili. Lakini hao wa pili wanalia. Wanalia kwa sababu gani? Kuna jambo ambalo walilitazamia, Lakini hawakuliona. Kiuhalisia ni kwamba walichokuwa wanalilia wazee ni utukufu wa nyumba ya pili, haukufanana na utukufu wa nyumba ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Yaani kinachowaliza si ramani ya hekalu, maana hekalu lilikuwa na ramani ile ile, hekalu lilikuwa na dhahabu kwa namna ile ile, na pengine kwa sababu ya maendeleo ya kiteknolojia hekalu jipya lilijengwa kwa ubora zaidi ya hekalu la kwanza. Kwa hiyo wanalia kwa nini? Wanalia si kwa sababu hekalu limekosewa, wanalia kwa sababu utukufu waliowahi kuuona hawauoni tena ukionekana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Wanashuhudia nyimbo mpya, wanashuhudia wana wa Asafu wanaimba kwamba fadhili za Bwana ni za milele, lakini kinachomisi kwenye ushuhuda wao ni ule utukufu wa mwisho ambao ulikuwepo katikati ya wana wa Israeli wakati wa kumwabudu Bwana, hawakuwa wakiuona tena ukiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nikutazamishe kwa habari ya urejesho wa utukufu ambao umeondoka, urejesho wa utukufu ambao Mungu anatarajia urejee katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi niseme Mungu ameniita nikiwa kijana hivi. Bwana asifiwe. Moja ya andiko ambalo limekuwa likinifikirisha ni wakati Yesu anazungumza kwa habari ya nyakati za mwisho na anasema, je, mwana wa Adamu atakaporudi ataikuta imani bado? Bwana asifiwe. Au imani inaweza ikawa imepotea. Kwa hiyo wazee wanacholia awalii kwa sababu ya jengo, wanalia utukufu walioutazamia hauonekani. Yule Mungu wa hekalu ajidhihirishi kwa namna ile ambayo wamezoea kuona. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, niwatazamishe jambo fulani. Mungu ametupa neema kuishi majira haya, na kiuhalisia ni kwamba Mungu ametupa neema ya kuishi kwenye majira ambayo kanisa linazungukwa na wimbi kubwa la uovu zaidi ya nyakati nyingine yoyote. Na kwa kadri kanisa linavyozungukwa na wimbi kubwa la uovu, ndivyo kanisa na lenyewe wakati mwingine linashindwa kushikilia mihimili ile, na baadaye linajikuta limecompromise na mambo yale ya uovu yanatumbukia ndani ya kanisa. Lakini Mungu anapozungumza kwenye kitabu hiki cha Ezra ni kwa ajili ya kututazamisha kutafakari mapito ya sasa dhidi ya mapito ya kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Natamani nipite na mambo machache tuyaangalie. Tunaposema kurejea utukufu wa kwanza, tunamaanisha kurejea kwenye nini? Kurejea kwenye utukufu wa kwanza tunamaanisha, by the way, ukifananisha kanisa la kwanza, kuna mambo Mungu ametusaidia leo. Mungu ametusaidia sana. Bwana asifiwe sana. Teknolojia tumekuwa sana. Kuna mambo mengi tumekuwa, lakini kila tunapozidi kwenda kuna namna fulani ya kiungu inapotea. Na moja ya hatari ambayo inanilazimisha kushirikisha ujumbe huu ni kwamba tusipokuwa makini leo, ni kwamba kuna kizazi kinachokuja kitajivunia kwamba TAG ni dini yetu. Bwana asifiwe sana. Yaani hawatakuwa wanajivunia kama wazee wetu waliotukabidhi. Wazee wanakabidhi wakijivunia Yesu kwamba Yesu ndiye amewaleta kwenye 85. Sasa tusipokuwa makini, kizazi cha leo tutalibeba kanisa, tutalipeleka mbele, tutakabidhi wengine, itakuwa ni dini. Jamani, haleluya. Maanake wao kuna sehemu walikutana na Mungu wakaileta kwenye 85. Maanake kama sisi tusipotathmini na kuwa makini, kuna sehemu tunaweza tukaipeleka ikawa ni dini. Bwana tusaidie sana. Kwani wapendwa, yale makanisa makubwa mazuri ambayo tunayafahamu yalianzieje? Hayakuwahi kuwa ya moto. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja akaniambia, bwana, nyinyi wengine mmetokea Roman, wengine mmetokea Lutheran, wengine mmetokea sijui Anglikana, lakini sisi bwana ndo TAG wenyewe. Maanake hii ndiyo dini yetu, hatuna pa kwenda. Bwana tusaidie sana. Yeye ameshika dini na wala sio Mungu anayepatikana ndani ya TAG. Lakini uhalisia ni kwamba Mungu anahitaji watu wamwabudu ndani ya TAG. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jambo la kwanza ambalo nataka nikutazamishe, tunaposema tunarejesha utukufu wa kwanza ni nini? Ni kurejea kwenye injili ya kweli isiyogushiwa. Tunaposema kurejea kwenye utukufu ule wa kwanza tunamaanisha nini? Ni kurejea kwenye injili ya kweli isiyogushiwa. Bwana asifiwe. Maanake ni lazima kanisa lichague kurejea kwenye misingi ya injili ya kweli isiyogusiwa, na ni lazima watu wa kanisa wawe na sababu ya kutotayari kwa ajili ya injili, wawe na sababu ya kutonyamaza kwa ajili ya injili. Jamani, haleluya! Kimsingi kanisa liko hapa lilipo leo ni kwa sababu wazee hawakuionea haya injili ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Yaani hakukuwa na sababu ya kutayari kwa ajili ya injili. Maanake injili ilihubiriwa kwa wazi bila kificho. Na kimsingi wakati wao mapambano yalikuwa ni makubwa zaidi ya mapambano ya wakati wa sasa. Ilikuwa ukimpokea Yesu lazima wadili na wewe, lakini injili ilihubiriwa. Sasa kuna wakati wa amani ambao maandiko yanasema uonapo salama na amani, ndiko uharibifu unaweza ukatokea. Kwa hiyo tulipoona amani, tulipoona salama, ndiko uharibifu ukapenya. Jamani, haleluya! Leo hii tuna Wakristo wachache wenye ujasiri wa kusimama na injili ya Yesu. Na wapendwa, niwaambie, tunaposema miaka 13 ya moto wa uamsho, uamsho hauwezi kuja bila injili. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho wa injili, na Roho Mtakatifu anaachiliwa juu ya kanisa ili watu wapewe nguvu ya ushahidi wa injili. Lo, Bwana asifiwe. Yaani watu hatupewi Roho Mtakatifu ili tujue kunena kwa lugha sana, eh? Kwamba mkifika hapa rikandarabakosaladi, yaani kila mmoja na kipawa chake. Yaani mwingine akisimama na roho ya unabii akinyoosha hivi vitu vinaenda. Roho Mtakatifu anaachiliwa ili iwe nguvu ya ushahidi wa injili kwenye maisha. Bwana asifiwe sana. Kwa tunaposema utukufu wa kwanza kurejea, tunachoshangilia ni kwamba kanisa linarejeshewa ule ujasiri wa kusimama na injili ya Yesu. Bwana asifiwe. Kanisa linarejeshewa na ujasiri wa kumhubiri Yesu bila kuwa na sababu ya kutayari. Hapo tunasema utukufu wa mwisho ni mkubwa zaidi ya utukufu wa kwanza. Wapendwa, tunaposema utukufu wa mwisho ni mkubwa zaidi ya kwanza, hatumaanishi wingu la kusifu na kuabudu tu. Tunamaanisha kurejea kwa misingi ya Mungu mwenyewe katikati ya watu wake. Bwana asifiwe sana. Maana tunaposema uamsho umeanza, maana watu wake Mungu wanapewa ujasiri wa kuihubiri injili hai ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya changamoto kubwa kwenye kizazi chetu cha leo, mimi ni kijana. Vijana leo tumeionea haya kwa kiwango kikubwa injili ya Yesu, na wakati mwingine tunadhani kwamba ukisasa ni kunyamaza mbele za watu. Kwa maana unakutana na mtu ukimwambia Bwana Yesu asifiwe kwenye daladala, anakuambia poa, asemi amina. Anajua nikisema amina watanijua mshamba, nimeokoka. Jamani, haleluya. Lakini kuna wengine siku hizi imekuwa ni ajabu, yaani ukimhubiria mpaka mwenye dhambi, mtu anayekunywa pombe, unamhubiria kwamba Yesu ni Bwana anaokoa, anakuambia na mimi pia nimeokoka. Kwa nini anakuambia nimeokoka? Ni kwa sababu kuna watu wanawajua wanasali, lakini hawajakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 1:16 anasema siwezi kuionea haya injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Naomba tusome kitabu kile cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari ule wa 16. Tunaposema kurejea kwa utukufu wa kwanza, maanake ni kanisa kurejeshewa uwezo wa kusimama na injili bila kuona haya. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9 mstari wa 16 anasema, maana ijapokuwa naihubiri Injili sina la kujisifu, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Bwana asifiwe. Wenzetu wa kwanza waliotembea na uamsho walitembea kwenye kodi ya Injili. Na wapendwa, niwaambie ukweli, uamsho tunaotaka sisi ni ngumu bila Injili. Sasa Mungu anakujaje kuamsha kanisa ambalo alihubiri? Yaani ni lazima tuamshwe tukahubiri, tukalete watu kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kurejea kwa utukufu wa kwanza maana yake ni kanisa kupewa nguvu tena ya kusimama na Injili. Jambo la pili, tunaposema dhana hii ya kurejea utukufu wa kwanza ni Mkristo kurejea kwenye maisha ya misingi ya utakatifu. Misingi ya utakatifu. Ni Mkristo kurejea kwenye maisha ya misingi ya utakatifu. Paulo kwenye kitabu cha Ibrania, nasemekana wengine wanasema Paulo, wengine si Paulo, lakini mwandishi wa Ibrania anasema kwamba sisi tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Waibrania 2:3. Sisi tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Kujali wokovu, kujali misingi ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaposema kujali wokovu, maanake ni Wakristo kurejea kwenye kutembea kwenye hofu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani kanisa linapozidi kwenda, wapendwa, kuna hofu fulani waga inapotea. Jamani, haleluya. Kwa tunaposema utukufu ule wa kwanza hautapatikana kwa sababu ya huduma, hautapatikana kwa sababu ya kuhubiri na kufanya huduma nyingine, ni kwa sababu ya misingi ya utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuheshimu wokovu. Kwenye kitabu cha Wafilipi 2:12, kwenye kitabu cha Wafilipi 2:12 maandiko yanathibitisha kwamba tukamilishe wokovu wetu kwa hofu na kutetemeka. Pale mwisho kwenye Wafilipi 2:12 kwamba wokovu huu tulionao tunautimiliza kwa hofu na kutetemeka. Maanake ile hofu ya Mungu aliye hai. Jamani, haleluya. Kwa tunapokuwa tunaadhimisha, tunamfurahia Bwana Mungu ametuleta hapa, ni lazima tuulilie urejesho wa ule utukufu ambao wazee waliwahi kuushuhudia kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Niwaambie ukweli wapendwa, hao wazee wametusaidia kuona kwamba kuna sehemu tumepotea. Bwana asifiwe sana. Yaani mpaka wanakuja na moto wao kwamba miaka 13 kuna sehemu waliona tumepwaya. Jamani, haleluya. Na moja ya eneo ambalo tumepwaya, tumelegeza misingi ya utakatifu. Leo hii ni kawaida mtu akawa anaimba kanisani, lakini maisha yake hayampendezi. Yaani misingi ya watu kufanya huduma haijawekwa tena kwenye utakatifu, bali imewekwa kwenye vipawa, charisma, kwamba he knows how to preach, anajua namna ya kufanya. Na hii ndio tabia ambayo ilimgharimu Samson. Bwana asifiwe sana. Yaani ana kipawa ndio, ana neema ndio, ana nguvu ya Mungu ndio, lakini changamoto alionayo hana nidhamu ya kutembea na Bwana. Kwa hiyo tunaposema tunarudi kwenye misingi ya uamsho, maana yake ni kwamba tunarejea kwenye misingi ya maisha ya utakatifu, wokovu wa hofu na kutetemeka mbele za Mungu, sio ule wokovu wa kisasa, feel good salvation. Na siku hizi sasa tunapata wahubiri ambao ni feel good preachers. Amen. Feel good preachers, feel good preachings. Yaani kila kitu ni jisikie vizuri. Mungu atusamehe sana jamani. Mimi napataga shida, baba utakuwa unanifundisha. Sijui kama utakuwa unanielekeza. Mimi napataga shida sana.
Bwana asifiwe sana. Yaani misingi ambayo mimi wazee nimewaona nayo sio hiyo ambayo naiona sasa. Napataga shida nikikaa kutafakari. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani kuna misingi fulani tumeiumbisha, na wakati mwingine tunaangalia watu waje. Maandiko yanasema nikiinuliwa juu nitavuta nini? Wengi waje kunifuata, si ndio? Maanake misingi ya watu kumfuata Yesu ni Yesu ainuliwe nini? Juu. Lakini tunavyozidi kwenda ndivyo tunavyozidi kuidailute imani. Kwa imani ina vikolombezo vingi vya kuwasababisha watu waje kwa Yesu. Bwana tusaidie sana. Na tuna wimbi kubwa la mashahidi. Hapa kuna asilimia kubwa ni vijana ambao ndio tunapokea vijiti. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi kupona tusipoijali imani hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatuwezi kuona Mungu anarejea bila kujali misingi ya utakatifu katika Ukristo wetu. Tutetemeke na kuogopa mbele za Bwana. Tuutunze wokovu katika hali ya kutetemeka na kumwogopa Mungu. Jamani, haleluya. Na nje ya hapo ni kwamba tunaishi kwenye kivuli cha dini. Naogopa kuishi kwenye kivuli cha dini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia kuna vitu tusipokuwa makini, ili itakuja, yani miaka 85 ijayo itakuja kuwa dude kubwa sana. Amen. Dude kubwa sana ambalo watu wamejieneza sana, lakini misingi yake sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho kwamba kwa nini turejee kwenye utukufu ule wa kwanza, ni kwa sababu utukufu wa kwanza ulitufundisha kuweka kipaumbele ufalme wa Mungu zaidi ya chochote. Utukufu ule wa kwanza ulitufundisha kuweka kipaumbele ufalme wa Mungu zaidi ya kingine chochote. It was the kingdom, kingdonomics. Ilikuwa kipaumbele chake ni ufalme. Bwana asifiwe. Si mambo ya dunia, si utukufu wa dunia. Na wazee walijua mpaka wanalia, wanaona hekalu jipya lakini wanalia. Jamani, haleluya. Hawashangilii kwamba ni hekalu jema, wanalia, wanalilia misingi waliwahi kuiona. Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu tunapozidi kwenda ni kama tunaviachaga. Hii ilikuwa ni imani ya washamba eh? Ila siku hizi tumeendelea endelea. Mungu atubariki sana. Amen. Alafu pia ibada zetu zilikuwa zina makamasi. Hivi wazee walikuwa na vilio sana eh? Au walikuwa wanapigwa nyumbani wanakuja kumalizia kanisani? Ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Yaani ilikuwa ni Roho Mtakatifu kabisa. Civilization inavyozidi kuingia ndivyo inavyozidi kuzima baadhi ya mambo. Jamani, haleluya. Yaani kuna vitu vinazidi kupotea, vinazidi kuondoka. Tutapataje kupona tusipojali? Lazima tujali. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni celebration, tunasherehekea, lakini unasherehekea, ondoka na hiyo tafakari ambayo nakuachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 17 mpaka 26, nita paraphrase kwa sababu ya muda wetu. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 17 mpaka mstari wa 26. Kimsingi kwenye kitabu hiki cha Mwanzo kinazungumza kwa habari ya watu wawili. Hapo kwenye sura ya 4 mstari wa 17 mpaka mstari wa 10 wa 26. Natamani tuangalie hao watu wawili kwa upesi. Kuna Kaini mtoto wa Adamu, alafu kuna Seti mtoto wa Adamu. Kwenye mstari wa 17 maandiko yanatuonyesha ya kwamba Kaini alipopata mtoto akamuita jina lake Enoko na akajenga mji kwa jina la Enoko. Lakini mbele inasema Adamu akapata mtoto akamuita Seti na akajenga mji, na maandiko yanasema alipojenga, sema kwamba amejenga mji, anasema alipomuita Seti ndipo hapo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Jamani, haleluya. Hawa ni watu wawili tofauti na wana akili mbili tofauti. Focus ya Kaini ilikuwa ni kujenga mji, kujieneza, si ufalme wa Mungu. Ilikuwa ni utajiri, kujipanua kimaisha.
Jamani, haleluya. Maanake si mbaya kujipanua, si mbaya kutajirika, si mbaya kumiliki mali, si mbaya kuwa na vitu vizuri, lakini focus kubwa ya Kaini ilikuwa ni kujenga miji ya dunia hii. Lakini mbele maandiko yanasema kuna mwingine anaitwa Seti, focus yake ilikuwa ni kuliitia jina la Bwana aliye hai. Bwana asifiwe sana. Sasa uone tofauti yao. Huyu wa kwanza focus yake ni mji, na wanatheology wengi wanakubaliana kwamba mji ule ambao Kaini alikuwa akiutengeneza haukuisha. Lakini huyu mwingine ambaye focus yake kubwa ilikuwa ni kuliitia jina la Bwana, maandiko yanakuja kuonyesha kizazi cha kina Enoko mwingine ambaye alikuja kutwaliwa na Bwana kwa sababu ya kumpendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo lazima focus yetu iwe kwenye ufalme zaidi ya kitu kingine chochote. Jamani, haleluya. Na hii haimaanishi wewe usijenge. Wewe nunua viwanja, jenga. Haleluya. Lakini visishike moyo wako. Yaani Kristo awe ni zaidi ya vyote. Leo hii Mkristo ukigusa mali yake ni kama umegusa nini? Mboni ya jicho. Lazima atadili na wewe. Na maandiko yanasema kubalini hata kudhulumiwa kwa ajili ya Kristo. Je, tusijenge? Tujenge. Si ndio? Mimi mwenyewe naamini kwenye utajiri, naamini hivi, na najua hii injili ili iende lazima hela ipatikane. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na hayo, focus yetu, kipaumbele chetu cha kwanza inapaswa iwe ni ufalme zaidi ya kitu kingine chochote. Na moja ya kitu ambacho ni tofauti ambacho kinatuliza leo sana, wazee focus yao, ukiona wanalia kule kwenye Ezra, ni wanaona tofauti ya kizazi chao na kizazi kipya. Kizazi kipya hiki ni Bwana nibariki nikutumikie. Nanielewa eh? Bwana nibariki nifanyaje? Nikutumikie. Bwana nipe gari nikutumikie. Na ukiishi mwaka wa kwanza, wa pili, huna gari, wanaanza kukuuliza, wewe unamtumikiaje Mungu una gari bwana? Bwana asifiwe sana. Kuna mmoja akawa ananiambia, ni miongoni mwa watumishi maarufu maarufu sana hapa Dar es Salaam. Akawa ananiambia, bwana, nilikuwa naangalia mkutano fulani wa wachungaji wa Pentekoste ile CPCT. Anasema niliangalia wale wachungaji wamevaa suti zimepauka. Yeye ana ministry. Yeye sio Mpentekoste. Bwana tusaidie sana. Yaani wamevaa suti fulani zimepoteza neema. Maana yake tafsiri ya kizazi cha leo cha mafanikio ni material things. Lakini tunaporejea kwenye utukufu wa kwanza, ufalme wa Mungu ni kipaumbele zaidi ya mambo mengine yote. Jamani, haleluya. Na ndio maana leo ni rahisi mtu akamwacha Mungu kwa sababu Mungu hajampa kazi. Haikuwa hivyo. Halo, unielewe. Mimi naamini kwenye, nikikwambia kwamba siamini kwenye mafanikio na kudanganya. Mimi nawekeza. Bwana tusaidie sana. Naamini sana kwenye mafanikio. Naamini sana. Lakini si kipaumbele changu cha kwanza. Na hiyo ndiyo muhimu sana kwa kila Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema kurejea utukufu wa kwanza, maanake Wakristo wanarejea kwenye kumuona Mungu kila kitu na si vitu ni sababu ya maisha yao. Naomba tumshukuru Mungu. Naomba usimame tumshukuru Mungu kwa pamoja. Maandiko haya niliyoanza nayo, maandiko yanatuthibitishia kwa habari ya vizazi viwili tofauti. Kizazi chenye furaha kwa ajili ya maonekano mpya wa hekalu jipya, lakini kizazi chenye huzuni kwa ajili ya kutokuona utukufu waliotarajia. Natamani Mungu atusaidie tunapoadhimisha maadhimisho haya. Mungu atusaidie kanisa tushike utukufu ule wa kale. Kilio chetu iwe ni kurejea kwenye utukufu wa kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kurejea kwenye misingi ya kale ambayo ilimshawishi Mungu kutembea juu ya watu. Yaani leo tunamshawishi Mungu kweli atembee, lakini kuna wakati mwingine Mungu yani atembei. Ni kwa sababu ya nini? Kuna vitu vya msingi tumeviacha. Nyosha mikono yako juu tuombe pamoja. Natamani umwambie Mungu ya kwamba kwenye maadhimisho haya, Kwenye maadhimisho haya, kanisa si kundi lote. Kanisa linaanza na mtu mmoja. Kanisa linaanzia na mtu mmoja. Mtu mmoja anapoamua kwa dhati kwamba Mungu, nimeamua mimi nitakuwa sababu ya utukufu ule wa kale kurejea juu ya kanisa lako, mtu huyo Mungu anaweza akamtumia. Mtu atakayesema mimi nitakuwa sababu ya wewe Mungu kuonekana tena kwenye kizazi hiki, mtu huyo Mungu anaweza akamtumia. Natamani kwenye dakika 2 mwambie Bwana ya kwamba Mungu, niko hapa, ninakusihi kwenye maadhimisho haya, nipe nguvu tena ya kutembea kwa ushindi kwenye miaka mingine tunayoielekea, kwa jina la Bwana aliye hai. Paza sauti yako mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninakushukuru, asante kwa neema yako na nguvu yako Bwana. Asante kwa ajili ya utukufu wa jina lako, asante kwa ajili ya neema yako Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya mchana wa leo ambao Mungu wa majeshi umetupa neema ya kujifunza kwa habari ya utukufu wa nyumba yako e Bwana. Asante Jehova Nisi, maana Mungu upo na Mungu unatenda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mikono hii iliyoinuka e Bwana Mungu, ninakusihi ya kwamba yule mwenye nia ya ndani ya kutamani Bwana ya kwamba yeye awe sababu ya urejesho wa utukufu ule wa mwisho katika jina la Bwana aliye hai, ili utukufu wa mwisho ukawe ni mkubwa zaidi ya utukufu ule wa kwanza. Baba, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba Bwana tumesikia, ya kwamba Bwana tumeshuhudia, ya kwamba Bwana tumeona, lakini kwenye kizazi hiki e Bwana ukainue tena Bwana watu mashujaa wengine wa imani ambao watakuwa ni sababu ya vijana kukujua wewe, ambao watakuwa ni sababu ya dunia kukuelekea wewe, katika jina la Bwana aliye hai. Hili ni ombi letu Bwana kwenye maadhimisho haya.